Hana muda na wanawake wenzake kama unavyosema. Anytime tu na wanaume na wanaume. Sasa mazoea na wanaume ndo najenga zile tabia za kipumbavu. Mwanaume azoeleki baba.
Hapo umenikumbusha ndugu yangu. Hebu nitumie kwanza buku nicheze kindege.
Da. Mike. Naenda kufanya kitu kibaya sana kama hizi tabia zitaendelea. Au nimwache?
Ah, usimwache. Wako yule fungu lako. Fungu lako bwana.
Nakutumia hapo, nakutumia.
Alafu hiyo umesha kucheza kindege?
Hapana.
Pale unaweza ukala milioni 50. Ila hapo hapo unakuwa umepoteza milioni 10. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unamaanisha unakula hasara kwenye faida. Milioni 10.
Hamna nini. Nitajie hapo.
Ah, ni 07 57 58 23 24.
Shoga yangu. Yaani sielewi hata nikwambie nini. Kwa sababu huku tunapoelekea ndoa yangu inakwenda kuharibika kabisa.
Kivipi?
Yaani mume wangu sasa hivi kabadilika sana. Kwa sababu sasa hivi nasikia maneno huko mtaani.
Sikia nikwambie. Yule mume wako, yani siku zote wanaume ndo wako hivyo. Sio mume wako tu. Yaani mwanaume yeyote atakayepata mwanamke nje, lazima wewe wa ndani atakudharau hata ufanye nini. Sijui unanielewa?
Kuvumilia navumilia sana. Shida kila nikimfuata nikimweleza, yeye ni mtu wa kunikarikia. Yaani hata sielewi, yaani sasa hivi sielewi kabisa.
Sasa unamng'ang'ania nini? Si utafute wanaume wengine huko nje?
Sasa shoga yangu unavyoongea hivyo nakosea. Kwa sababu kumbuka tulivyokuwa tumefunga ndoa, sawa? Tulikula pingu za maisha. Si unanielewa? Kwa hiyo ukiniambia nimwache kirahisi hivyo haiwezekani.
Ah, mmefunga ndoa eh? Pingu za maisha. Basi wewe baki na pingu zako. Mwenzio yuko huko anamaliza utamu wake. Akirudi hapa makapi utakufa nayo.
Kwa hiyo ndo unaniachia nje, si ndio? Sasa sikiliza. Naona uko upande wake. Mimi naomba tu uondoke.
Sawa, ninaondoka. Lakini ukweli utabaki pale pale. Chako kinaliwa dada. Changamkia fursa.
Sawa, nenda.
Mbona kama sielewi? Afu nahisi kama kuna jambo baya litatokea. Na huyu Mike huyu huwa anapenda kugombanisha watu hapa mtaani. Mbona sielewi? Hebu ngoja nimfuatilie.
Kwa kweli mwanaume ambaye niko kama mimi, mwanaume ambaye nina msimamo, siwezi kukubali kuishi na mwanamke kama wewe nyumbani kwangu. Mwanamke ambaye ni mpumbavu, hauna future yoyote. Aisee, dada nimekuchoka.
Umemaliza? Sasa nisikilize. Na mimi simuhitaji mwanaume ambaye ananihisi vibaya kila siku yani. Shoti kwamba nimekuchoka. Kila siku wewe unanisemea vibaya. Hivi unachukuliaje? Unachukulia mimi malaya sana eh? Sasa kuanzia leo mimi na wewe, mimi naona mkataba wetu uishie hapa hapa.
Kama utaamua kuondoka, wewe nenda unapotaka. Kwa sababu stori zako na habari zako ni kila siku zinajirudia na kila siku nazisikia.
Alafu kitu ambacho kinanichanganya, unaokuja kuniambia vitu ni watu wangu wa karibu. Rafiki yangu Mike kila siku anakukuta wewe na wanaume. Sasa unajua kabisa mwanamke ambaye anytime anakuwa na wanaume, vitu ambavyo vinafanyika pale ni vya kipumbavu. Huwezi muda wote kukaa na wanaume alafu wakakuacha salama dada. Sawa. Kwa ndege ambao wanafanana huaga wanaruka pamoja. Nenda na mambo yako na wanaume zako.
Sasa sikia nikwambie. Mimi nimeshachoka. Nimechoka. Ushanisikia vizuri eh? Nimechoka na maneno ya mtaani na maneno ya watu huko nje. Nishachoka. Kama ni hivyo, ni bora tu tuachane.
Kwa hiyo hapo unaamini watu kuliko mimi. Ukiambia kitu yani unakishika unakifanyia kazi wakati hujui uhakika, si ndio? Si ndio?
Mimi nishachoka sasa. Nishachoka kuwa na wewe. Nimechoka.
Sasa nikwambie kitu sawa. Yaani kwa umechoka kuwa na mimi poa, fresh. Sawa. Fanya mambo yako na mimi nitafanya mambo yangu. Kwani mimi mara ya kwanza mimi nilikuwa naishi na wewe? Eti. Sikuwa naishi mimi mwenyewe tu na maisha yangu fresh. Ha?
Sasa tufanye hivi.
Tusiongee. Sikia nikwambie. Sawa. Yaani hapa mimi sitaki tu yani tuanze kuongea tuongee sana. Wewe umesema kwamba unaniacha kwa sababu umesikia maneno ya watu kwamba mimi ni malaya, niache na umalaya wangu, sawa? Mimi ni malaya. Yaani mimi kukuhudumia kote, yani mpaka sasa umependeza, kila kitu unapata, afu mwisho wa siku unakuja kuona mimi malaya. Niache na umalaya wangu. Wewe kama unaamua kufanya maisha yako sawa.
Basi tumalize hivi. Usinitafute. Sasa kuona SMS zako. Sasa kuona nini chako kuanzia leo. Unanisikia?
Sio kama nimekusikia tu, mimi nishakuelewa, unaweza kaondoka tu.
Hamna shida.
Jamani, mimi nimewaita hapa. Nataka tusuluhishe hili swala. Kwa sababu nyie sasa hivi hamna maelewano vizuri. Nafikiri maneno ambayo mlioyapata hayako sawa na sio sahihi kabisa. Kwa sababu Mike huwa anapenda sana kugombanisha watu hapa mtaani. Na watu walishagombana sana kwa sababu ya Mike. Kwa hiyo ninachotaka nyinyi hapo mjaribu kupatana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Mike mchonganishi, si ndio?
Ndio. Mimi pia nilikuwa siamini mwanzo. Unaona? Nilipomsikiza huyu dada alikuja kunieleza, nikawa nimeamini. Kwa hiyo ndio maana unaniona niko hapa sasa hivi.
Ni hivyo jamani. Kwa hiyo mimi ninachokitaka mpendane, afu msisikilize maneno ya watu.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Mwanangu, pole sana. Unajua wanawake ndo walivyo mwanangu, kwa sababu taarifa nilizozisikia hapa mtaani kwamba umeachana na mkeo, mkeo sijui kaondoka kwa maneno ya kashfa, sijui kafanyaje. Ah, mimi imeniuma. Unajua mimi kama mtoto wa kiume nilitegemea kile kitu lazima kitokee, kwa sababu mwenendo wa mkeo naujua vizuri. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaendaenda vile, mimi nilijua lazima itokee hiyo. Pole sana mwanangu.
Asante kaka. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yani kuwa na rafiki ambaye ni mnafiki Bora uachane naye tu. Nakupa kodi.
Ona rafiki mnafiki kaka. Nani huyo tukamseme?
Oya, yani wewe nikwambie kitu sawa? Mimi na mke wangu kwanza tujaachana.
Ah, kwa unataka kuniambia kwamba wanayoongea yote mtaani sio kweli? Kwa sababu kama ingekuwa kweli mimi ningejua, lazima ungekuwa na mawazo. Nyie hamjaachana bwana, mimi nilijua tu hilo swala.
Sikiza nikwambie. Mimi nakwambia tu kwa sababu ni rafiki yangu, si ndio? Unajua mimi nafikiri sio ukosea hata siku moja, alafu sikia hata huko nasikia ukiwa na shida na kusaidia, ndio? Kaka, sikia nikwambie. Mimi sio mtu wa kuninafikia hata siku moja, usi. Yaani mimi hapa sio mtu wa kunigomanisha na mke wangu, si unaelewa? Ni mbaya. Chukua viatu vyangu basi vivae afu uone nikufanyie wewe. Utajisikiaje? Afu rafiki yangu wa damu kabisa. Sijapenda.
Kwani anasemaje, kuna kitu kakwambia?
Sitaki kujua yote hayo, hiyo nimekuelekeza. Hiyo tabia achana nayo.
Munafiki, kwa nini ulinifanya hivi? Nilikuwa wako, hukuthamini kabisa. Sasa nimebaki na maumivu peke yangu. Nimechoka kuumizwa, sitaki tena mapenzi ya uongo.
Unajua nini kipenzi? Yaani nimekaa nawaza, yaani nimekuja kupata jibu moja ambalo naona kabisa mtaa watu hawanipendi. Yaani unaposikia vile nabii kubariki kwao, sijifanyeje, lakini ndio hivyo, ni mimi mtaa watu hawanipendi kabisa. Kwa sababu kila ninaloliongea watu wananiambia hivyo, wananiambia hivi. Mimi kosa langu eti kuwa mcheshi. Sasa kuwa mcheshi dhambi jamani. Sio kwa tu mcheshi, unapiga stori na watu, unachangamsha sehemu, sio maisha yanavyotakiwa. Mimi najua tu.
Wewe una kamdomo. Tena una mdomo haswa. Kila unapoenda utie neno. Kila unapotembea lazima uzungumze. Iko kamdomo ndo kinakuponza iko. Kwani ukikaa kimya kuna nini? Mtu akuchukie bila sababu kweli? Umezidi.
Usipoanza ukisema kama ukiniambia hivyo, mimi nakuwa najisikiaje? Lazima nijisikie vibaya. Sababu watu wananiambia, wananifariji. Wananiambia mume wangu watu hawakupendi au mpenzi wangu watu hawakupendi ndio. Au wananiambia mimi nakaa mdomo. Sawa, mimi nitakuwa siongei. Wewe mwenyewe naona ndo wale wale tunaanza kunania hapo mwenyewe hata unipendi vile vile.
Kwa hiyo mimi sikupendi.
Sasa ananiambiaje mimi nakaa mdomo? Mimi kama mdomo nimetoa wapi?
Kamdomo unako. Mtu hawezi kukuchukia bila sababu. Wewe kuna kitu utakuwa umefanya. Mtu akuchukie tu hivi hivi. Kwani ukikaa na mimi humu ndani tukapiga story au ukaenda kazini huko, we kuna kitu umefanya.
Alafu mimi kitu sichokijua, mimi ni mchangamshaji tu. Yaani kwamba nikifika sehemu watu wachangamke wawe na vibe. Mimi huenda nikawa ndo masihi. Yaani mtu yule ambaye ajai yule kwa ajili ya kunani ya kuweka mambo sawa duniani. Mimi ni kazi yangu ni kuwafurahisha. Sasa nikisema nisiwafurahishe watu, watu watakuwa na unyonge, watakuwa na huzuni. Ndio maana mimi kidogo nakuwa nawachangamsha. Yaani ili mradi tu watu wajisikie vizuri, ila sio kama mdomo sijui tu kwamba mimi sijui nini. Yaani nikajua naona nifariji. Haya bwana, nini.
Unakera.
Munafiki, umeniacha na kovu moyoni. Nilikuamini, sasa najuta rohoni. Uliniangusha bila hata huruma, leo machozi yangu hayana tena maana. Munafiki.
Hapa sina tena kumharibia. Kwa napo nishaumbuka. Uma mtu naye mara hivi mara hivi mara hivi, ameumbe umbe anautoa. Kama mtu akutaki bora mwambie tu sikutaki, siku nini na nini. Bana atajua wenyewe.
Naishi maisha yangu, sijali wala nini.
Nilikuona kama ndugu zaidi ya rafiki, sikujua moyo nilikuwa munafiki. Tulicheka pamoja tukagawana ndoto, leo nimebaki mwenyewe, naumia kimoyo. Ulinishika mkono nikadhani ni kweli, kumbe ulikuwa unanitumia tu kimchezo wa akili. Maneno.